Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we,
Baada ya hapa unaelekea wapi?
Mimi si nimekuja tu kumuona baba yako hapa. Nikitoka hapa naenda kwa kale katoto. Yaani kama nifanye eti mimi kama mfanyakazi wa kenyewe. Kila wakati nikaangalia, nikimaliza ukaangalia naenda kwenye ng'ombe porini.
Ah, huo ndo uzazi ndugu yangu. Unapokuwa mzazi inabidi uonyeshe kuwa wewe ni baba bora.
Toho, onke bo chiro chiro, mimi natakiwa niangalie mifugo kwenye pori kule. Poa sasa je, tajiona tajioni eti.
Bana NTEMI, mimi nikushukuru kwa sababu mara nyingi huwa najivunia kuwa na rafiki kama wewe, kwa sababu sijawahi kupata tatizo ukaniachaniza ukasema utakuja kuniona. Mimi nakushukuru sana. Sasa tutaonana jioni ukitoka kule polini kwa hao mifugo wako.
yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Jeremia mwanangu, hivi nilichokiona leo hospitali kule ni kweli au nilikuwa ndotoni?
Kuhusu nini mama? Mbona mimi sikuelewi?
Hunielewi, si ndio? Hivi wewe kumbe unafurahi, unaona ni bora babako hata angelipoteza uhai wake akafilia kwa mbali kuliko wewe kuachana na Zena, si ndio?
Mama, hivi kuna sababu ipi ambayo itanifanya mimi niwe mbali na Zena? Mimi mbona sioni kama Zena anahusika kwenye hili?
Sasa basi, kuanzia leo iwe mwanzo wako na mwisho. Sitaki nikuone kabisa ukiwa na yule binti.
Hapana mama, mimi siwezi kubishana na wewe hata siku moja. Nadhani hili unalifahamu. Lakini swala la kuachana na Zena, mimi nadhani ni kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi.
Mama, nimeshakuambia Zena kashamwendea kwa mganga. Wameshanyunyizia vya kunyunyizia. Wamemlisha vya kulishwa. Sasa hapo atakuelewa nini? Hawezi kukuelewa. Utaumia bure kichwa chako.
Nakwambia nitakuja nikubami wewe.
Utambamizia nini? Mtu kaisha kalogwa mpaka kaisha.
Bora hata mimi ningekuwa
Hasikila mwazini wala la mnadi swala saizi jamani, huyu mwanangu nimfanyeje jamani? Eh?
bora uje upige gwaride mama. Mimi ni wa kwanza yao wa mwisho. Ah, tachoka mimi.
Yaani ingekuwa watu wanatapikwa ningekutapika wewe hata kwa kujigogola.
Baba, naomba msamaha kwa niaba ya familia yangu. Tusamehe baba. Ni kweli umeumia, lakini tusamehe. Hata mimi sifurahi kukuona uko hapa, lakini baba, imeshatokea. Utapona tu, utakuwa sawa. Tusamehe baba, msamehe baba yangu. Huenda kukusudia akuumize hivyo, au ni shetani. Msamehe, utakuwa tu sawa. Naumia sana ninapokuona uko hapa, lakini sina namna, sina cha kufanya. Samahani sana.
Mwanangu Matiko, mtoto wa mdogo wangu jamani, naomba nisikilize. Mimi nimemleta yule mbinti ili tupate watoto. Ng'ombe 6, mtu nina ng'ombe 300 wananijua humu Kijijini kwamba Mama Gati ni tajiri. Mwanangu, kwa nini sasa unataka kuniambia hizo mali utaziweza kuzimiliki wewe bila watoto? Jamani, mtoto wa mdogo wangu, naomba unisikilize. Kama nilivyokuambia, mwanamke yule kwanza ni wa kiwango, unamwangalia alivyo, yani ameumbika vizuri, eh? Ndiyo maana kwanza nimekuta ule mji hawana uelewa. Wangekuwa na uelewa ng'ombe 30, lakini sasa hivi ng'ombe 6. Jamani mwanangu, naomba uzae watoto na yule binti, kwa sababu wewe mwenyewe unajua marehemu mama yako amefariki akakuacha mtoto mdogo sana, nimekukuza. Na mila na desturi sisi Wakurya lazima tuoe, tukishaoa tunatoa mahari na kukabidhi wewe.
Mamkubwa, nimekuelewa, lakini katika hili hauko sawa. Yule mwanamke hafai kuishi na mimi. Mimi natafuta mwanamke ambaye nitaendana naye na ninampenda na nimemchagua mimi na sio kuchaguliwa.
Mwanangu, naomba kabisa hivi, hebu fikiria, eh? Mama yako mdogo wangu amekuacha ukiwa mtoto mdogo, nimekulea mpaka sasa hivi umekuwa. Na mila na desturi sisi tusipofanya hivyo, yani ni kama vile sijui tunapotea tu, yani tunakwenda nje.
Hizo mila sasa hivi natakiwa ziondolewe kabisa. Mambo ya kuletewa wanawake nyumbani tuoe ambao sio idhaa yetu sio sahihi.
Hapana. Sikiliza nikwambie, wewe unapofanya hivyo unafanya makosa sana. Kwanza juzi tu hapa nimeoteshwa na mama yako, eh? Anasema anataka watoto ujukuu. Sasa unapokataa itakuweje? Mila na desturi tuifate. Sisi Wakurya mila yetu ni hiyo, hakuna mila ingine. Jamani, mbona unataka kuwa wa hivyo?
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Temi. Temi. Sugu.
Ah, inaweza ngano.
Mhola nzenganwa.
Mimi mwanangu.
Mhola sana.
Habari?
Kinehe kukaya?
Mala?
Mhola. Ila walisha ngalo kushila shane nzenganwa.
Nalisha?
Jalishaga mbuli jako hama.
Nalisha kamandege gako. Imbuli jakaya.
Eh.
Alitekeleka nzenganwa. Uliteba ubingwa abalimi. Yani aho wasanga tubeje alishaga embuli uteba giki hang'wa malimi.
Tangu tejideba ni mbuli jako. Najidebye ndo kwa kusayilwa ndo. Najidebye gete.
Bebe alitegelekaga. Anko uliteba ubingwa abalimi mukabizaga natuja sana. Yani mukabizaga gikuru wabona giki amandege ugarisagara sagara usanga alishoka nuna mabiti. Uje kumwansa biwose ukansaile. Ukansaile tuki walishaga kusudi yakule pango.
Tego nsaya ango jilimo ni mbuli jako.
Kwa hiyo
Toke kwa kusayilwa ogone kulibonekana gete jilimo jalishaga.
Ndugu yangu, yani mpaka sasa hivi mimi akili imechanganyikiwa kabisa. Najiuliza hizi hela za matibabu kwa ajili ya baba tazitoa wapi?
Jeremia, unajua kiukweli sasa hivi hali sio nzuri na uhakika wa kuweza kuipata hela kwa haraka haraka ni ngumu sana. Lakini pia unakumbuka kwamba kule poli kuna miti ambayo tulikuwa tumeshaidondosha. Kwa sababu unaonaje kama tukienda kule kwa ajili ya kwenda kuchoma ile miti?
Yani kweli, na ndio maana nimekuita hapa ili tuweze kujadiliana, maana wote tukikutana mimi na wewe hakuna kinachoharibika.
Ni kweli.
Na najua kwamba kwa miti ambayo tuliyoikata pale tunaweza tukafanikisha kupata junia nyingi.
Kule kuna miti mitatu tu ambayo tumekata mpaka sasa hivi. Sasa cha kufanya tutumie muda wa ziada kwenda kule, tukaongeze tena miti mingine mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Unajua tanuru la mkaa junia 20 sio tanuru la kitoto, ni tanuru kubwa sana.
Lakini Masalu, hivi hatuwezi kufanya kitu kingine tukapata pesa ndani ya hizi siku mbili tatu hizi? Maana tayari kama unavyojua tunatakiwa tupate pesa kwa ajili ya kumtoa baba, na mzunguko wa mkaa kama unavyojua ni mrefu. Tunafanya nini ili tuweze kupata pesa hii?
Yaani hao wasanga jalishaka na kulipa mande kwani gatozwa?
Yani cha utakola sana, yani jamala gete, yani kakuzwa gete.
Ivi bolo bimwe abali mkabizaka na tuja sana. Yaani urosanga be walisheji wakatode bagija mwante meje ni jangwa malimi yangu.
Yani oni numfugaji wa taro gege umfugaji.
Kwa una nende nazarau.
Sato ne tiko ndo mena wa chiza ohene lagwa.
Natoko lipaga lulu.
Woni padu.
Ule ni hadekija kulipo.
Eko ubongozi buliho.
Kwa ule hauje kwa uongozi.
Kwa sababu tiko lomena okuzunyaga. Wanhambu.
Kwa hiyo kashiwiza kwa panga tege kina kangwe rafu naje ku uongozi. Chaka.
Sabongo okwenelagwa.
Chaka.
Naja.
Utizoshokera ngikwiza kwiza kuniweke jalisha gempuli cyane ulikwa.
Ya tamamanga.
Naleko ila ke kutizoshokera wabubyebe.
Njia nyingine haraka haraka hatuwezi tukampata mtu yote akatukopesha hata kama ni kwa riba.
Ng'ombe mikopo tena ndugu yangu.
Tutafanyaje unadhani? Kwa sababu hiki ni kitu ambacho tayari kimekushatokea na tunahitaji hela ya haraka tuweze kumtoa baba kule hospitali.
Si.
Okay, au tufanye kitu kimoja. Unamkumbuka nani? Lama. Ramadhani wa kule machimboni. Unajua?
Hapo yani hapo sasa ndo maana huwa najua nikikuita hakuna kinachoharibika. Eh? Hapo umegusa.
Acha kufanya tumpigie simu yule jamaa. Tumwambie sisi tunahitaji kupata nafasi kule tukapige mzigo. Najua tukienda tu siku wa leo, kufikia kesho tumemaliza.
Tumemaliza. Tumemaliza.
Haina noma. Basi poa, pasipo kupoteza muda tufanye hivyo.
Haina neno.
Poa poa.
Wewe Teti. Nataka uniambie nani amekwambia kufungulia mbuzi? Ni Wirageshi? Nani amekwambia kuwafungulia? Wewe unajuana nao hao mbuzi kuliko hata sisi tuliowafungia, si ndio?
Dadi, mimi nimewafungulia waende wakale. Si mbona tumekunywa chai?
Hivi ubebe mwani kebe. Mbona Tedi unanipa tabu mno? Kwani hivi ulina masaro bebe au akili zako zimeishia kwenye utu tunywele utu? We unajua shida unayonipatia wewe?
Afu dadi, mbona unapenda kunifokea?
Sio kukufokea. Leo nataka nikufunge na wewe kama mbuzi. Tumbafu wewe. Hivi amasaraga yako kachaka hube mwani kebe.
Dadi, mimi naomba unifungulie.
Sikufunguli kabla sijakupa hiyo adhabu ambayo naenda kukupa mimi sasa hivi. Chagua we mwenyewe nikupe adhabu gani?
Naomba unifungulie.
Leo sikufungulii. Ng'ombe wewe, sikufungulii. Chagua adhabu. Yaani wewe unakuja umetoka mbona nipa wewe ni natabu gegi mwanikebe. Wewe mbona unataka kunigombanisha na majirani wewe mtoto? Hivi nana
Ntemi. Ong'wana ng'wane ule hako kungema mbuli yangu.
hivi mama teba isho umuketera kenaka.
Hena ule na masaro bebe.
Mayo akanigina akatumba funo kajikulira gembuli joka lya mandege kabazengano. Tulile peha.
Obebe wengejage ologoye lwenelo.
Tukulipa.
Wengejage.
Huyu mtoto mama alinina tabu noma mwaniki mweno yo mayo.
Tekola wengejage.
Hivi kweli mweno yo wakobeso mweno yo mayo kweli
Bebe otoni kwa gango. Tekola wengejage. Ule hako.
ikalaga none gene wako amane gije butumbafu tumbafu bakwe ikalaga nangwe.
Balile kinehe dwa masala lya. Yamane liko dira marugororo du. Wakuturaga.
Na bibi, unaongea manini? Mimi sikuelewi.
Bebe nango tena masala nde kwa mbele tole nibona ndi mbole unene.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Wajeremie, hakikisha unakuwa makini mshikaji wangu.
Oi. Ngoja nicheki mwanangu.
Una chochote hapo?
Ah, hii testi ilikuja nayo haina kitu kabisa.
Hebu testia hii hapa.
We.
Una kama kuna michirizi hapa hivi ipo inajipenyeza penyeza hapa.
Au sio? Ah, akapa hivi nishakacheki.
Naona kama tukiendelea hivi tunaweza tukapata kitu.
Itakugonge kwa kutangizia hivi alafu tu.
Haina noma. Oje Jeremie.
Oi, wewe Masal.
Kuna chochote huko kinaridhisha?
Bana, ile testi ya kwanza ile haina kitu kabisa. Na tusipoangalia tunazo kala watoto. Hebu ngoja nicheki hapo. Aliyokuja nayo mshikaji. Jamani, hii kidogo ili tuweze tukarudisha heshima mjini.
Na je, mkuwa makini jamaa, manake kidogo hali ishakuwa ngumu hii jamaa yangu.
Mimi tukachane chane huo mwambo. Wewe mchilize na kudili nao kabisa.
Sikiliza ambao jamaa alikuwa anapiga, sawa? Ndio tupambane nao tuhakikishe tunatoka na chochote, au sio?
Huo tucheze nao. Zama kwenye fonka hiyo hapo.
Piga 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 mchirizi wewe. Yaani hapa kwa jamii cha kufanya hapa tudili tu na mwamba peke yake.
Nakuja shwari, mishe wazima huko?
Kwema mzima. Freshi. Kwema kabisa, karibu.
Asante, nashukuru sana. Naona umetokea huku, umepita nyumbani hapo hapo.
Sijapita pale nyumbani. Sidhani mjomba wako atakuwepo.
Mjomba hata asipokuwepo, si dada yupo bwana.
Huna taarifa?
Taarifa gani tena?
Kaolewa kwa Mama Gate.
Bibi Gati huyu huyu.
Ya.
Si kwa Bibi Gati.
Ya, poa.
Haina noma.
Baadaye nimeagizwa na Bidingi mara moja huko.
Hivi jamaa kakata shilingi ngapi?
Mshikaji amekata shilingi 15,000. Hela yenyewe ilikuwa shilingi 40,000 tu. Na pointi zake ni 4 tu kama mlivyoona. Hela ni ndogo. Sasa sijui tunaifanyaje hii hela iliyopatikana.
Pia hapo mimi ninavyoona ni kuigawana tu.
Sule.
Kuigawa na hamna shida.
Jeremia. Vipi lakini kuhusiana na mzee, ushapata chochote kwa ajili ya kwenda kumsupport kule?
Hamna, wewe unajua toka jana tupo pole mwanangu. Sijui hata huko wanaendeleaje sasa hizi.
Oya, wanangu we. Mshikaji mpaka sisi mpaka tunakuja hapa kidogo, hali ya mzee kule maskani ni mbovu, anaumwa. Kwa hiyo tunaomba tumpatie shilingi 10,000, alafu sisi tutagawana yeye shilingi 15,000, tutagawana 5 5.
Haina noma, huyu ni mwenzetu kama kawaida.
Pamoja sana.
Bana, asanteni sana.
Basi baridi haina noma. Sasa yeye chukueni hapa, mtagawana na mshikaji, alafu tutakutana kesho mzigoni.
Asanteni sana.
Haina noma kama kawaida.
Pamoja sana.
Sasa jamani, jitahidini basi. Poa.
Jitahidi wazee. Haina noma.
Sasa hapa mmeniokoa sana. Maana najua kabisa Maza hana kitu.
Naam.
Kwa nikifika hii nampatia ili iweze kumsaidia.
Cha kufanya ndo kama unavyoona, kwa sababu sisi siku zetu tumekuja kwa ajili ya kutafuta hela.
Najua.
Lengo ni kumsupport mzee atoke. Kwa hiyo tunachokipata tunajaribu kusapotiana kwa namna moja ama nyingine.
Kweli.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata